That the referee has gone through the boxers to see if they're ready for the fight, we're going to hear from the referee any minute from now.
Wote hapa machampion. Sema break, break, stop, stop. Fateni sheria zangu. Okay. Touch glove. Touch glove. Wimbo wa taifa, wimbo wa taifa.
Kurejea kwenye gadi yake. So kama atakuwa amelifanyia kazi hilo, so wapinzani wake wamekuwa wakisipeleka
Na naamini atakuwa amejipanga vizuri kwa sababu ametoka kupoteza, kwa hiyo ana hamu sana ya ushindi.
Na bado naona anacheza vile ambavyo mmekuwa mkisema. Angalia mkono wake uko wapi. Amekumbuka kidogo, tuangalie kile ambacho akizungumza na panchi yake kama itakuwa imeongezeka, hilo nalo litamsaidia. Shughuli hipo. Mphatso naye ingawa ni pambano lake la kwanza, lakini la pili anaonekana kapokea vitasa vilivyo chapchapu pale.
Ni pambano la pili. Haraka haraka.
Na right nzuri sana imetua.
Yaani hii fight inaonekana itakuwa nzuri sana kwa sababu naona watu wamejipanga alafu wamepaniana.
Shughuli ni ya moto. Nadhani haitakuwa kama ya Halima Vunja Bei na ile ambayo tulikuwa tunaona kwamba hawakutani karibu, wanapeana nafasi. Hii nimeona wakiingia ndani na kuna badiliko kweli naliona kwa Zawadi hapa kidogo.
Halima Bandola
Ndio.
Game yake na Halima Bandola haikuwa ingii kabisa.
yeah. Na Halima Vunja Bei
Na Halima Vunja Bei.
Na alivyocheza na Halima Vunja Bei. Mphatso mkono wake wa kushoto unatembea.
Yaani nipige nikupige, kwamba ukiweka na yeye anarudisha.
Shughuli ni ya moto. Shughuli ni ya moto kweli kweli.
Naona na Zawadi anataka kuscore sana sababu akipewa moja yeye anarudisha tatu.
Akipewa moja
Anarudisha tatu, yaani anaunga ngumi. Hiyo nzuri sana itamsaidia. Inakusaidia kwenye kuscore, hata haiwapi shida majaji.
shughuli ni ya moto kweli kweli. Wataweza kwenda hivi au ndio hiyo shughuli itapungua, lakini all in all tunategemea kuona kile ambacho Kutaka anatakiwa kukifanya.
End of round number one.
Round ya kwanza hiyo imekamilika.
We hear from Tanzania Keko.
kwenye kuingia na kutoka, anapoingia kupiga ama kubadilishana punches amekuwa mwepesi sana kutoka kwa haraka kwenye boxing zone na kumuondolea nafasi mpinzani wake Metasuzu kuweza kumcounter.
She has a white trunks and some black strips on the side. And on the blue corner, it's none other than Mphatso Metasuzu from Malawi. She has a black trunks with a goldish trimmings from the side.
Mpaka sasa hivi defense yake, gadi yake haijawa mbaya sana, ingawa amekuwa akitumia gadi ya mkono wa chini.
I'd like to recognize the presence of none other than Mrs.
1-3 kama nilivyosema.
Inaonekana kwamba yuko JKT sasa, sio?
Yes, yuko JKT.
Ndio.
Kule nadhani anafanya mazoezi na wengine na kuna mabadiliko kiasi.
Naona mabadiliko yapo. Amekuwa mwepesi, sio kama anavyochezaga.
Hata hapa umeona jinsi alivyoikataa ngumi na kusukuma ngumi wakati. Oh! What a jab. Bado anafuata, anaingia ndani.
Yes, jab yake so far kwangu ni moja kati ya mambo amenivutia sana kwa Zawadi.
Movement.
Amekuwa anapoingia kwenye zone ya kupigana anaingia nyuma ya jab, anaitanguliza jab, zinaingia ndani, na anapotoka amekuwa mepesi kutoka kwa haraka kwenye zone ya kupigana. So kuna baadhi ya mambo ambayo nimeona kwa Zawadi yameimarika kutokea Disemba 26 dhidi ya Halima. Kwanza kwenye uwepesi wake wa matendo kuingia na kutoka, lakini pili jab yake na hata defense yake pia so far imekuwa bora sana.
Umesahau kitu kimoja, mwangalie bega lake, mabega yake yalivyo, angalia upper body yake ilivyobadilika kuanzia kwenye shingo mpaka mikono.
Yeah. Impact ya yeye kuwa sehemu ya timu ya JKT ya boxing tayari imeanza kuonekana kwa hizi raundi mbili ambazo nimeziona mpaka sasa hivi.
Haya, bado hatujaona body punch na kick, safi sana. Anachoangalia yeye huyu mpinzani wake kutoka Malawi amekuwa na ujanja pia kwa urefu wake ule. Amekuwa akimvizia na hataki kukaa sehemu moja, ila anaona kwamba
Alafu pia Zawadi ana right hook. Right hook yake inamsaidia sana.
Big left.
Kama ukiangalia hapo hata mwanzoni kabisa kabla ya fight kuanza pale kwenye baada ya wale nje kuniuliza kuhusu Zawadi, niliwaambia ana right hook nzuri, kama ataitumia vizuri basi ana uwezo wa kushinda.
Yeah.
na mpinzani wake amekutana naye.
Filimbi imelia, kengele imelia, uondo kweli kweli,
End of round number 2 from Malawi.
Vizuri sana, yani amebadilika sana.
We do have our sponsors for the night.
Yani amecheza yani kiwepesi sana kama mtu mwenye kilo 49 kumbe anacheza kilo 55.
The organizers for this bout are none other than Kwame Sports Promotions. We do have Romney Wando Pharmacy.
Yani amecheza kwa wepesi sana, alafu ngumi zake zilikuwa nyepesi sana.
We do have Tosh Chicago as our sponsors. Park Promotions Entertainment Company, Good Hope Lab, Rani Sanitary Pads, Zobel Garage,
Yani ni kwamba ngumi zake zilikuwa zina uharaka, kwamba anarusha ngumi sio kama
Speed ile kasi ya mikono
K4S Security.
heavyweight.
mbili za kwanza, kuna uwezekano tukashuhudia knockdown au knockout ya kwanza kwenye huu usiku.
Kama nilivyosema, Zawadi anaonekana amejipanga.
na upepo usipokaa. Zawadi hajapoa, alipomaliza ndivyo anavyoanza na anakata ring.
Nikwambia amejipanga.
Timing inabidi iwe nzuri kwake. Angalia anavyochungulia, angalia anavyomweka sawa, na pale pale ikitoka ngumi yeye anadumbukiza ngumi yake pale moja kwa moja jinsi ambavyo inatakiwa.
Damshiti imedondoka.
Yes, na kwa mujibu wa sheria mouth guard
Hiyo.
Yep.
ikianguka chini, mwamuzi lazima
Yep.
Stopishe kidogo.
astopishe pambano kupisha bondia kuweka sawa mouth guard yake, kwa sababu mouth guard ni moja kati ya vitendea kazi muhimu kwa bondia kwa sababu ya usalama wake. Endapo kama mdomo ukiwa hauna mouth guard, uwezekano wa bondia kupata shida kubwa kwenye kinywa chake ni mkubwa sana.
Ni hapo. Ni hapo.
So ndicho ambacho mwamuzi anakifanya hapa.
Box.
Shughuli ni ya moto,
Yeah.
bado ngumi zinakwenda. Piga ngumi nyingine, piga wale combination, wale punch, bado anakwenda.
Combination nzuri.
Zawadi anamtafuta, anapiga nyingine tena, nyingine tena, nyingine, nyingine tena.
Nice combination.
Anasema hapana, jana ulisema kwamba tutapigana mpaka mwisho, nilikwambia utanikoma. Mimi natokea Tanzania na ninatokea jeshi la kujenga taifa, nataka nikujenge kama taifa ninavyolijenga.
Break.
Shughuli ni ya moto kweli kweli.
Break.
Jessica,
Break.
Yes.
Box.
nimeona kama umesisimka afu ukarusha ngumi, nimeikwepa.
Yani nimepata zile hisia ninavyoona vile wanavyocheza. Napenda sana huu mchezo ambao ameingia nao Zawadi leo. Mimi mwenyewe nimejikuta nashangaa. Yani anacheza vizuri sana. Alafu nikiangalia kwa huyu mwenzake huyu ni kama jabu yake anapiga kama kota, yani haipo vizuri sana jabu yake.
Kota kota ile linazunguka.
Anapiga kama kota, lakini ngumi za Zawadi zinaonekana hana kabisa jabu nzuri.
Yani kimsingi hana jab nzuri. Hana jab nzuri na yeye ni mrefu najua, ana reach dhidi ya Zawadi. Moja kati ya mambo ambayo nilitarajia tangu mwanzo ni yeye kucheza nyuma ya jab yake, kumweka mbali kutaka kwa jab na kuscore kutokea mbali, lakini ukiangalia amekuwa akijaribu kutembea tembea sana, lakini bahati mbaya sana jab yake imelala, so imekuwa ni rahisi kwa Zawadi, labda pengine inaweza ikamletea shida kidogo Zawadi Kutaka, lakini bahati mbaya jab yake iko chini muda wote.
End of round number 3. It's none other than Mphatso Metasuzu, all the way from Malawi. I'd like to recognize the presence of none other than Annie Ting, the marketing director from Tosh Chicago, Charlie Balasa, who's the president for TPBRC.
Naam. Tunaweza kushuhudia kingine kwa sababu mpaka mimi sasa hivi siamini. Huyu ndio bondia aliyetupiwa taulo Arusha. Huyu ndio bondia aliyeshindwa kuinuka Arusha.
We do also have Mopao. He's the chairman for Oga Promoter V Tanzania.
Ndio bondia aliyepewa huduma ya kwanza, ya pili na ya tatu.
We do have
Kivuli. Kwa hiyo ameamua kurudi kama Zawadi na amepania sana. Kwa hiyo ndo maana anaonyesha mchezo mzuri sana na anaonekana anaitafuta sana KO.
Moja kati ya mambo ambayo Zawadi aliniambia fight yake ya Arusha hakuwa sawa kiafya, aliniambia hivyo, so inawezekana pengine iliathiri performance yake kwenye ile fight dhidi ya Halima, lakini kiufundi kuna mambo mengi ameongeza ambayo hakuwa nayo huko nyuma Zawadi Kutaka.
Okay. Ndio. Na mimi kwangu mimi unachoniambia hivyo naikubaliana nayo kwa sababu haiwezekani bondia ambaye alionekana mnyonge vile ndani ya muda mchache awe hivi.
Yeah.
Inawezekana kweli alikuwa na athari za kiafya ambazo zilimsababisha tusione kile ambacho alikuwa nacho dhidi ya Halima. Kwa sababu ukiangalia hata uzito wa ngumi yake inakuonyesha kwamba alikuwa na tofauti kabisa na kile alichokifanya siku ile dhidi ya Halima.
Yeah.
Na pia ukiangalia wepesi alioingia nao leo unakutambulisha kwamba ni kweli kama alivyosema hakuwa vizuri kiafya, sababu amecheza tofauti sana.
Hii hapana, ilikuwa ni foul, kampiga, anaambiwa hapana, hautaki kumpiga mwenzako.
Amepiga rabbit punch, ngumi ya kisogo
Ngome ya kisogo
Hairuhusiwi.
au ngumi sungula tunaita.
kabisa. Amerudi kwenye kona, amefanya kitu kizuri Monica, kwamba hata kama kuna maumivu kwa sekunde zile za kutoka kwenye kona mpaka kurudi, yanakuwa yamekatika.
Ngumi ya kisogoni ni mbaya sana kwa sababu kuna bondia alishawahi kupigwa kama mara mbili pale, mwisho wa siku alizimia ulingoni. Mbaya sana ikiwa ikikupata vizuri.
Lakini tunavyoangalia hapa, tunavyoendelea, Zawadi anaonekana anaitafuta knockout sana na amejiexpose kwa sababu naona sasa hivi kuna baadhi ya vitu anavyotaka kuvifanya haviwezekani kwa sababu mpinzani wake ameona jinsi anavyokuja.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Yes, na moja kati ya mambo ambayo nimeona amepungua kwenye hii round Ni kwa jab ya Zawadi kutokuwa active sana kama mwanzoni. Mwanzoni alikuwa akicheza nyuma ya jab muda mwingi, lakini sasa hivi unaona amekuwa na jab yake haitumii sana, amekuwa kama hivi anaingia na analazimisha mabadilishano ya punches huku jab ikiwa chini, na hivyo kumpa faida pia mpinzani wake kuweza kuinitiate hizo exchanges za punches.
End of round.
Unajua mimi nikisikia bondia anatoka Malawi namkumbuka Enoch Philip.
Zawadi Kutaka. She does have white trunks and some black trimmings on the side.
Sifa kubwa za mabondia kutoka Malawi ni usugu.
And in the blue corner, it's none other than Mphatso
Yeah.
Ushakutana bondia kutoka Malawi?
Metauzu. She does have a black trunks with
Hapana bado. Ila kwa upande
Umesikia sifa zao?
some goldish trimmings on the side.
nimesikia na pia nimeshaona kwa upande wa wanawake kuna bondia moja anaitwa
All this is coming to you through
Angalia uchache wa mapambano ambayo anayo, lakini uvumilivu aliokuwa nao, kwa sababu ngumi alizopiga zilikuwa ni nyingi, na kwa unavyozungumza wewe kwa ngumi za wanawake, mara nyingi ukipata ngumi kama zile unakuwa tayari umenyosha mikono, lakini bado mstahimilivu na bado anajibu
ndio. Mara nyingi ngumi kama zile zinakuwaga zinatutoa mchezoni. Unakuwa kama ume give up, unahisi kwamba tayari bana ashaongoza nini, si unajua. Lakini yeye anaonekana bado ana matumaini ya kuweza kuendelea.
ya kuweza kuendelea. Haya, shughuli bado ni ya moto kwelikweli, na nikukumbushe tu kwamba mapambano bado yapo na utamu bado unaendelea vile vile. Na Zawadi Kutaka huyu anacheza na Mphatso Metasuzu, Mphatso Metasuzu kutoka kule Malawi. Hili ni pambano ambalo linakutanisha mabondia wenye uzito wa kilo 54. Bado wanapelekana. Aidan, hujaniambia sasa hapa leo hii miguu inaongea,
Yeah. Metasuzu amekuwa mzuri kwenye kutembea, kutumia mapana ya ulingo.
footwork ziko vizuri,
Kutaka amekuwa mzuri kwenye kupunguza ulingo, kukata ring. So footwork mpaka sasa hivi iko vizuri. Mmoja footwork yake ni nzuri kwenye kushambulia, kwa maana Zawadi Kutaka kwenye kukata ring, kumtegea mitego Metasuzu, na mmoja amekuwa mzuri kwenye kumkimbia mwenzake, kufanya cycling, kutumia mapana ya ulingo kutembea.
shughuli ya moto bado anatafuta, piga ngumi nyingine pale, anarudi Zawadi. Unajua anaitwa Zawadi, alafu jina lake la pili ni kufanya nini?
Kutaka.
Kutaka.
Anataka kweli kweli.
Anataka KO leo.
Anaitafuta na anaitaka iwe zawadi kwake.
Yaani huyu Metasuzu angekuwa na jab nzuri, angemsumbua sana Zawadi. Lakini bahati mbaya jab ya hana jab kabisa, yani hana jab.
Lakini
Ho, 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 pa! Ile ilikuwa kama punching bag linapigwa pa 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 pa. Shughuli ya moto.
ngumi za wepesi hizo.
Zinaitwa ngumi za wepesi.
Za wepesi.
Zawadi kutoka Tanzania Kutaka anapeleka ngumi nyingine.
end of round number 7.
Anaambiwa hapana, usifanye hivyo.
Nilikwambia stop, stop. Stop, stop.
Anasema kweli refa, nimekosea, samahani. Ladies first.
Siku yao of course.
Zawadi anaonekana kama yani alikuwa anatamani raundi iendelee kwa sababu hata unaona kama kengele pale ilivyogongwa alikuwa anaendelea kupiga tu makonde.
Second hands out to the ring.
Zawadi.
Zawadi amepunguza zile target inaonekana kwa sababu huyu mpinzani wake naye ameshamsoma jinsi anavyocheza. Kwa hiyo kuna vitu alikuwa akivifanya Zawadi havifiki kama ile mwanzo alivyokuwa vinafika. Kwa hiyo ndo maana akawa anashindwa kufikia ile target ambayo alikuwa anaitaka.
Naam, Aidan, tuendelee.
Yes. Bado naona Zawadi ameendelea kuipress, kuifukuza pambano na kumkimbiza Metasuzu ambaye yeye muda mwingi ameendelea kutumia footwork yake, mguu wake wa nyuma kama hivyo, kutembea kuzunguka ulingo, lakini kwa sababu Kutaka ni mzuri kwenye kukata ring, imekuwa ni rahisi kumkamata na kuanzisha mabadilishano ya punches kama ambavyo anafanya hapa Zawadi Kutaka.
Shughuli ni ya moto kweli kweli, na tunaendelea kuangalia na uhakika nyumbani mnaendelea kuangalia uondo huu, na hili ni pambano la Super Bantam ambalo limekuwa na uondo wa namna hii. Monica Mwakasanga ambaye ndio referee wa pambano hili yuko katikati, na Mwakasanga unajua alipigana sana, yeye kwake ni Mbeya kule, lakini alikuwa anaenda sana Malawi.
Naam.
Ni karibu, na unakumbuka wakati ule Mbeya pale Kiwila kulikuwa kuna mabondia wengi sana wanaenda kutrain pale, wakina Mwakembe, Kalama Nyilawila na wengi waliotoka hapo.
Na yes, ni jirani.
Anapiga ngumi nyingine, naona
Anaunga sana ngumi. Umeona ngumi alizopiga yani zinafika kama 5. 1 2 3 4 5. Yani kitu kinachonifurahisha sana kwa mabondia ni kwamba wana upepo wa kutosha.
Yeah.
Yani hakuna ambaye amepungua upepo.
hawajapungua.
Yani Wote bado wanatamaniana ikiwa ndo raundi yao ya mwisho, lakini inaonekana wote wana upepo kwamba hata kama raundi zinaendelea wanaweza kusurvive.
Safi kabisa. Napigwa ngumi nyingine tena. Shughuli ni ya moto. Nimeshangaa na urefu wa Mphatso. Yeye ni mrefu lakini anataka kucheza karibu.
Yes, na
Ameshindwa kucheza vizuri kwa sababu jabu yake haiko vizuri,
And that's the end of the bout.
yes. Yani imekuwa ni rahisi kwa Zawadi Kutaka kuinitiate haya mabadilishano ya ngumi kwa sababu mpinzani wake amekuwa anatembea vizuri sana, lakini jab yake muda mwingi iko chini.
hana iko chini sana.
So imekuwa ni rahisi kwa Zawadi kuingia kwenye zone ya kupigana na kushuhudia akibadilishana punches kama hivi. Kama Metasuzu angekuwa na jab nzuri.
And after 6 rounds of good boxing, I do have the judges' cards here with me. Judge number 1, Judge Teresia Kapinga scored 60-54. Judge number 2, Judge Anthony Ruta, he scored 59-55. Judge number 3, Judge Kondo Nasoro, scored 60-54. Hence, this is a unanimous decision. And the winner is from the red corner, Zawadi Kutaka.
Azam TV, burudani kwa wote.